Kwa Imam Fauzani rahimahullah ana majibu ya mkato sana, anakuambia haramu mwanamke kudai talaka kwa mume wake bila ya kuwa na sababu yoyote, hakuna gogoro lolote, akadai talaka haramu, anapata dhambi, anapata dhambi. Kwa nini yani? Ukimuuliza nimeamua tu. Kwa hiyo ifahamike hukumu yake ni kwamba sheria dini ya Kiislamu baada ya wao kuingia kwenye ndoa hawezi kusema kwamba mimi nataka talaka yangu bila sababu yoyote. Otherwise atoe sababu. Akitoa sababu inaangaliwa sababu yake kama ni ya msingi ya kudai talaka au vipi. Hata mwanaume vile vile anaweza kutoka bwana anasema namwacha mke. Kama hakuna sababu pia tunaangalia ilikuwaje. Naye pia ni kosa kisheria. Kwa sababu utakuwa umpotezea huyu malengo yake. Alishajua tayari hapa alishafika. Alafu anakuja anamwambia mimi na wewe basi. Bila sababu yoyote. Ukiuliza kuna sababu, anakuambia hamna sababu yoyote. Kwa hiyo kudai talaka kwa mwanamke ni makosa. Na hii nadhani ipo kwenye mlango wa talaka. Kwa mwanamke anadai talaka, dai talaka. Yaani laana ambayo iko hapa kama hana sababu yoyote analaaniwa na viumbe wengi sana. Analaaniwa na viumbe wengi sana kwa kosa tu la kudai talaka bila kuwa na sababu yoyote. Kwa hiyo wanawake ambao wanakuwa na utaratibu huu, hasa wenye kusikiliza ushauri wa marafiki zao, wewe si wachane naye tu, wewe unazunguka pale nini bwana? Kwani maisha hapo hapo, utaenda kupata mwingine huko, utaishi nao vizuri. Yaani kuna vitu ambavyo anazungumza vitu vya kufikirika, unafikiria tu, lakini havijawahi, huna uhakika na hilo jambo. Kwa hiyo mtu anaweza kushawishiwa, mwanamke anaweza kushawishiwa na mwanamke mwenzake, mwisho wa siku anaharibu ndoa yake, na anakoenda pia asijue kwamba anaenda wapi, zaidi zaidi anapofahamu hapa anapotoka. Kwa hiyo hilo pia tuwe makini sana, hasa kina mama, kuweni makini sana mnapokutana na marafiki zenu. Watu wengi shekhe washakuja na mashtaka, ndio bwana, siku ya kwanza nimekutana na tatizo, nililomuona ni rafiki yangu wa kike. Nilipomshauri akamwambia, amshauri kitu cha ajabu kweli. Mwanamke mwenzake anamshauri kitu cha ajabu sana. Hakumshauri ya kujenga, anabomoa tu. Baba wewe nenda zako bwana. Kwa hiyo mwanamke kuomba talaka ni haramu. Wallahu a'lam.
Shukrani. Niongeze hapo hapo, kuna kawaida ya baadhi ya wanaume kuwakatili wake zao kijinsia, kwa maana vipigo, masimango, kuna maneno ya ajabu ajabu, kutotimiza mahitaji ya nyumbani. Mtu atimizi mahitaji, kiulizwa anaambia utajua mwenyewe, majibu kama hayo. Mke anabaki kama anaelea hivi, lakini akirudi kwenye familia yake labda kushtaki, jamani, mwenzenu napata mateso haya na haya na haya. Wanafamilia wanamwambia ndo uvumilie sasa, ndo uvumilie, ndo ndoa, lakini yeye kule anateseka. Je, nini hukumu ya mwanamke kama huyu, nini afanye? Lakini pia hukumu ya hawa wazazi au ndugu ambao wanamwambia vumilie, yani aendelee kuwepo kwenye mateso.
Kwanza tuangalie hukumu ya huyu mwanaume ambaye anamnyanyasa mke wake kwa maana vipigo, alafu mwisho wa siku wewe una nini hapa, umekuja una kitu, mimi ndio kadha, mimi ndio, yaani vitu kama hivyo kwa Uislamu unaitwa ni ujahili. Kuna baadhi ya wanaume wanakuambia kila kirudi anakuambia hizi hela zangu bwana. Kila kirudi toka alikoenda anakuambia hizi hela zangu bwana. Kuna ukakasi mkubwa sana ukiongea hivyo mbele ya mke wako. Ukakasi mkubwa, yaani maswali mengi sana unafanya ajiulize. Sasa na hela bwana. Kuna pesa pale. Niwekee hizi hela zangu. Weka hii pesa. Weka hii pesa. Weka hii pesa. Weka hii pesa. Ukishaanza kujibagua wewe mwanamke anakuwa na maswali. Kwamba kwani mimi ni nani hapa? Mimi ni muhusika hapa au mimi sio muhusika? Sawa? Lakini wale tuliozidi muda wote tunawatukana. Hawana nini bwana wewe? Hizi hela ni za kwangu bwana. Hii ni kitu changu bwana. Hiki ni kitu changu bwana. Hiki ni kitu, yaani maneno chungu mzima yote ya ovyo tu. Sawa? Yote ya ovyo tu. Mwanamke hana raha ile sehemu.
Anajua leo nakuja kupokea maneno ya ajabu kama haya. Ikifika tu anajua kuna maneno ataambiwa. Wewe nyumbani kwenu kuna kula hivi? Nyumbani kwenu kuna lala pazuri kama hapa? Yote maneno ya kifedhuli haya. Sawa? Yote maneno ya kifedhuli. Sawa? Hayo yote maneno tunasema ni maneno ya kijahili. Mwanaume ambaye anajitambua hatakiwi kuzungumza maneno ya namna hii. Anatakiwa aungane na mke wake, washauriane, wapange mipango yao, na kila anachokifanya ajue kwamba niko na mtu ambaye ananisaidia kwenye hili jambo. Kila hatua anayopitia aseme yuko na mtu ambaye anamsapoti. Asipomuunganisha yeye katika maisha yake, katika ile harakati zake, mwanamke atajihisi yeye ni duni, atajihisi kwamba yeye hayupo pale, na mwisho wa siku ataanzisha projekti zake, na hiyo ndio itakuwa mgogoro mkubwa sana. Lakini anapopeleka taarifa kwa wazazi kwamba jamani, mwenzenu naishi hivi na hivi hivi na hivi na hivi, tunaweza tukasema kitaratibu, mimi nasema kiprotocol, kitaratibu, kisheria, atakuwa amevuka mpaka, kwa sababu akienda kusema kwa wazazi wake tayari ashafanya nini? Ashatoa siri. Afanye nini sasa? Awatafute watu wengine kama aenda kwa kadhi, aende kwa shekhe ambaye yuko jirani pale, amsimulie vitu. Kuna tofauti gani kwenda kusema kwa wazazi na kwenda kwa shekhe au shekhe wa jirani? Utofauti gani? Tunaelewa? Tunaelewa utofauti wake? Kuna tofauti mkubwa sana. Kuna tofauti mkubwa sana. Na ili wanawake naomba muelewe, kuna utofauti mkubwa sana. Mwanamke anatoka hapa anaenda kushtaki kwa kadhi, anatoka hapa anaenda kusema kwa wazazi wake. Utofauti mkubwa sana mashariki na magharibi. Ni mara mia kwenda kwa kadhi kuliko kwenda kwa nani? Kwa wazazi wake. Wale ni wazazi wake sasa. Atakachozungumza hata kama zungumzo uongo, lazima apokee. Alafu akienda analia, wao lazima wafanye nini? Wanasema hisia inatangulia zaidi kuliko nini? Kuliko kitu kingine chochote. Tumeelewana? Kwa hiyo sehemu ambayo tunaweza kushauri ni kwamba kama mwanamke amegombana na mume wake, wanashindwa kuelewana, sehemu ya kwenda sio kwa wazazi wake. Aende wapi? Aende kwa kadhi, aende kwa shekhi ambaye yuko jirani naye, amsimulie hili. Lakini kienda kwa wazazi wake tu, amefichua siri za nyumbani kwake. Wale wengine wamesema, ummi ana ma akaltu shay'an fi al-layl wala fi an-nahar na nini, anadhani anazungumza kitu kizuri kwa mama yake. Mama, unajua mimi tuna siku mbili sasa hivi hatujala, hivi mchana sijala, mpaka sasa hivi sijala. Umeona, yeye anadhani anazungumza kitu ya siri, kitu kidogo, lakini kumbe anamvua nguo mume wake, anamvua nguo mume wake. Hivi ni makosa. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba huyu mwanamke awaambie na aende kwa makadhi, kwa mashehe, aende huko. Ikishindikana sasa ndo apate ushauri wa wakusanye wazazi wa mtoto wa kiume na wazazi wa mtoto wa wale wazazi wanaosema kwamba fanya subira bwana, huko ndo kuolewa, wanakuwa wanaogopa hii kitu inaitwa, kwa sababu kuna matusi yanakuja kutokea baadaye. Huwa kuna matusi yanatokea baadaye. Sasa wanakiogopa kitu cha namna hii. Ingawa kuna umuhimu, kama mkiona linazidi sana, wazazi mnaweza mkamsikiliza, lakini isiwe ndo mfereji yani. Kama bwana kidogo huyo hapo, kama huyo hapo. Sio utaratibu. Muonyesheni njia aende sehemu nyingine. Sheikh ameuliza talaka, lakini kaenda kwenye nini? Kwenye rejea pia. Talaka ikitolewa talaka ya mdomo ni talaka. Talaka ya mdomo ni talaka. Nimekuacha mke wangu ni talaka? Ndio, ni talaka. Ni talaka tayari hapo. Kwa sababu mlikuwa uso kwa uso hivi. Mke wangu ni kuanzia leo nimekuacha.
Hata bila kuwepo shahidi.
Hahitaji ushahidi. Ile haihitaji ushahidi. Kinachohitaji ushahidi kitu kingine. Lakini masala ya talaka haihitaji ushahidi. Yeye kasikia na wewe umesikia. Sababu ukitaka ushahidi kule tayari ishagonga. Ishagonga kule tayari, ishathibiti. Mkijifanya mnaifuta ile kwamba ile sio talaka, mtakuwa mnaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo talaka ishafanya, ishapita, talaka ishapita. Sawa, talaka ishapita. Lakini talaka hii ili Mtu amrejee mume wake, mke wake, ichukue muda gani? Mathalan leo hii tarehe 11 umemtamkia mkeo, kuanzia leo nifanye kuacha. Umekaa naye mbali, hujamtamkia chochote mpaka tarehe 11 mwezi ujao, bado hujamtamkia chochote au hujashirikiana naye chochote. Sawa? Ikaja tena tarehe 11 mwezi mwingine hujakutana naye wala hujamtamkia chochote kama umemrudia au vipi. Ikaja tarehe 11 tena nyingine ya mwezi mwingine, basi huyu huruhusiwi kuwa naye. Maana yake pale ana mamlaka ya kutoka, na akipata mwanaume mwingine anaolewa. Si mmenielewa? Akipata mwanaume mwingine afanya nini? Anaolewa. Lakini umetoa talaka leo, baada ya siku 15 au baada ya mwezi mmoja, ukasema mke wangu bwana, ile ilikuwa jazba tu, hasira tu, nimekurudia mke wangu. Sawa? Nafani? Tayari ushafani? Ushamrudia. Kwa lugha yoyote. Sasa kusema mke wangu shakurudia bwana. Au mkakutana kwenye mto mmoja, hiyo tayari ushafani? Ushamrejea tayari. Wala hakuna haja story. Au uko mbali safarini, tumie message, mke wangu kipenzi shakurudia, hiyo imefika. Au umempigia simu, amepokea, salamu alaykum, salamu bibi, hali yako? Mke wangu shakurudia, nakurudia mke wangu, nakupenda sana. Imepita hiyo tayari, ushamrudia. Lakini mtu anakuja kwa hasira zake anasema nimekuacha talaka tatu. Anadhani hasira ile iliyokuwepo, ile hasira aliyokuwa nayo talaka ndio inaenda kutibu. Kumbe talaka haitibu hasira aliyokuwa nayo. Talaka haitibu nini? Haitibu hasira. Haitibu hata mara moja. Yaani talaka ni kitu kingine. Itakuletea matatizo mwenyewe. Sawa. Na usio ukasema kwamba nilikuwa na hasira ndio nikaacha hivi, umeacha. Lakini sio talaka tatu. Utakuwa umeacha talaka hii moja. Sababu talaka tatu kwenye kikao kimoja na sehemu moja na tukio moja ni talaka hii. Kwa hiyo itakuwa inahesabika ni talaka moja. Wala sio kusema huyu nimeshamwambia talaka tatu, basi mimi sihusiani naye tena wala siruhusi kumgusa mpaka kaolewe na mwanaume mwingine huko, akiachika ndo. Sio hiyo, sio hukumu yake. Kwa hiyo ukitamka talaka tatu kwenye kiwanja kimoja, hiyo sio talaka tatu, ni talaka moja. Eleweke hivyo. Lakini cha kufanya ni kwamba hebu watu tusikimbilie sana kwenye masuala ya talaka. Tusikimbilie sana. Ni hatari. Ni hatari sana tunapokimbilia kwenye talaka, yani kwamba wewe unaongea tu talaka, unaongea tu talaka, yani mpaka unazoeleka yani mtu wa talaka. Alafu baada ya muda, angalia, baada ya muda unaumia wewe. Kwa nini nimemwacha? Sababu wewe umemwacha, yawezekana kuna mtu anamvizia kweli, kama vile ambavyo anazungumza kwamba sasa ingine anamvizia pia hana hata time yani. Basi tu anataka akutane tu na aloko mke wako, atitembea naye siku mbili tatu, basi ameshamchoka, basi anaona kama anakomoa au anamkomoa yeye. Sawa. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunatakiwa tuwe makini navyo ni masuala ya talaka. Tusiwe wenye kutamka tu haraka haraka, nimekuacha, nimekuacha, kama wanavyotamka wao, niache, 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 na unasema haya sasa nimekuacha. Wewe usitamke talaka, wewe ni mwanaume. Wewe jua namna ya kufanya nini, ya kumiliki moyo wako. Kwa hiyo kwenye swali lako kaka, nadhani